Siku nyingine mtazamaji wa Bona TV tunakutana kunako sekeseke za kimichezo. Kubwa kati ya mengi ambayo tutayaangazia siku ya leo ni kunako ligi kuu soka Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wametoka kunako klabu bingwa barani Afrika. Wenyewe wanakuambia kituo kinachofuata ni ligi kuu soka Tanzania bara, na leo wana mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar wakatamiwa kutokea mji Kasolo Bahari Morogoro. Kuelekea mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wamezungumza kiufundi kabisa. Tunaye Suleiman Matola kutokea upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Sudi Slim kutokea upande wa Mtibwa Sugar. Mechi ambayo itachezwa saa 10 kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Tuwasikilize makocha wakizungumza kiufundi, tutarejea.
Kwanza tunamshukuru Mungu baada ya kuwa kweli kama ilivyosema tumetoka mashindano ya kimataifa, lakini tumetimiza kile ambacho tumekihitaji. Sasa nguvu zetu tutazamisha kwenye ligi, kwa sababu huwezi kuwa mshiriki wa klabu bingwa bila kufanya vizuri kwenye ligi. Na kesho tuna mechi na amani kabisa, mechi ngumu, mechi na Mtibwa, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Ukiangalia sote Simba na Mtibwa, mara nyingi Mtibwa amekuwa akitupa challenge kubwa sana, lakini tumejiandaa pamoja na ugumu wa Mtibwa, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo.
Tulipoteza kwa makosa machache sana, tulifanya makosa mawili yakaweza kutugharimu, lakini yote kwa yote mchezo unapokwisha unatathmini, unaangalia nini kilichokupelekea kupoteza mchezo, unakifanyia kazi, na yote marekebisho tumeyafanya na vijana wameyapokea vizuri. Kwa hiyo na imani katika mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri na tumeweza kujisahihisha vizuri na kujiandaa vyema kabisa.
Tumepata kuwasikia makocha wa timu zote mbili wakijinadi kuelekea mchezo huu wa leo, lakini dakika 90 ndio zitakazoamua. Lakini tukiachana na mechi hiyo, Jumamosi ya tarehe 17 ligi kuu soka Tanzania bara pia itaendelea. Dar es Salaam Young Africans wao wakishuka dimbani dhidi ya Biashara United, japokuwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa na hofu kwa haya ambayo yanatokea kunako klabu yao. Tupate kuwasikia kwanza mashabiki wa klabu hiyo, wengine wakitupia lawama kwa wachezaji wao, lakini pia wengine wakiwa wamekata tamaa na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara 2020 2021.
Tatizo la Yanga kwanza wafungaji, sababu magoli ya Yanga huwezi kukuta magoli ya move. Mara nyingi tunakuwa tunapiga cross hizo, tunapiga faulo ndo magoli ya Yanga. Inabidi sasa wafungaji na wao wajitathmini, waache kutengeneza nywele, wacheze mpira.
Alhamdulillah, mimi usema na ukweli, mshahidi Mwenyezi Mungu, mimi binafsi nishajitoa kwenye swala la ubingwa. Mimi kama mimi, wanasema ya Rabbi nafsi. Mimi nafsi yangu sitaki kuitia pressure, nitakufa. Kwa sababu mimi na familia na wazazi nalisha mimi. Kwa hiyo nikifa kwa pressure nitaonekana kama kijana dhaifu. Mimi nachoomba, kama unajiona wewe una pressure usije uwanjani.
Tumewasikia, hizo ni hisia za mashabiki wa Yanga. Lakini kuelekea mchezo huo, afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amewatoa hofu mashabiki wao wa klabu ya Yanga na kuambia kwamba wamewafanyia kazi yale madhaifu ambayo yalionekana mbele ya mchezo wa KMC. Tumsikie Hassan Bumbuli akiliweka sawa hili, tutarejea.
Tunaendelea vizuri, kikosi kimerejea jana mazoezini na yale ambayo yalionekana ni mapungufu kwenye michezo iliyoisha yamefanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa. Na tunataraji kwamba yataendelea kufanyiwa kazi katika siku tatu zijazo. Tunafarijika kwamba katika mchezo unaokuja tutakuwa na chaguo kubwa zaidi kwa sababu Haruna Niyonzima atakuwa amekwisharejea, Farid Mussa atakuwa amekwisharejea kutoka kwenye kuugua, lakini pia Carlinhos atarejea baada ya adhabu ya mechi tatu kutokana na kadi nyekundu aliyopata kwenye mchezo wa kombe la FA. So far tunaambia mashabiki tusikate tamaa, tuendelee kujitokeza kwa wingi kuisupport timu yetu kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Biashara tukiwa wenyeji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo umerudishwa saa 10 jioni kutokana na hali ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaomba mashabiki kwa umoja wetu, kwa nguvu tulizonazo, tujumuike pale kuhakikisha kwamba tunapata matokeo dhidi ya Biashara.
Na tumepata kumsikia afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli. Lakini kabla sijamaliza, mtazamaji wa Bona TV, kuna taarifa kunako Azam FC, mabosi hawa Dar es Salaam wakiwa wamemuongezea mkataba kiungo mshambuliaji wao Idi Suleiman Nado mkataba wa miaka 2. Idi Suleiman Nado naye huyu hapa akiwa anaelezea namna gani alivyosaini huo mkataba na kudumu dimba la Chamazi Complex mpaka 2024.
Ningependa kuwaambia mashabiki kwamba nipo sana Complex. Nimekaa na uongozi kwa kina, Nikaweza kuongeza leo mkataba wa miaka 2 kwa kuendelea kuipambania timu yangu Azam FC, na mimi nikiwa kama mpambanaji wa Azam. Kwa sasa nitakuwa na miaka 3, sababu nilikuwa nimeubakisha mwaka mmoja ulikuwa uliobaki mbele. Kwa leo nimeongeza miaka 2. Nafurahi kuwepo hapa na nitaipambania timu yangu hadi na mali.
Hizi ni sekeseke za kimichezo. Mpaka kufikia hapa tuna la ziada. Salma Rashid Muhomba ndiye nimekuletea sekeseke hizi kwa siku ya leo, bila kumsahau Batman Juice nyuma ya kamera na mpiga picha bora kabisa wa kizazi hiki cha TikTok. Asante, tukutane siku nyingine.